Mungu, nafikiri waandishi mmekuwa mashahidi. Mechi ilikuwa ngumu sana, lazima niwapongeze Dodoma, wamekuja muonyesha spirit ya ukweli, wamekuja kupambana na hii mechi imeonyesha kwamba ugumu wa ligi ya NBC na watu wamekuja kushuhudia namna ambavyo ligi ya NBC ilivyokuwa ngumu. Dodoma wamekuja vizuri, spirit yao nzuri, wamepambana, lakini Simba mimi nafikiri na timu nzuri kuliko Dodoma kwa namna moja au nyingine. Tuna wachezaji wakubwa, tumekwenda kuamua mechi, tumepata point 3, ni jambo ambalo nashukuru, bado naendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunakaa sawa sawa kuelekea kwenye ubingwa wa ligi ya NBC.
Tumeona Kisugu dakika 45 za kwanza mmeenda bila kufunga goli lolote, lakini nafasi nyingi sana mngeweza kufunga goli. Kwako ulilitazamaje huo mchezo dakika 45 za kwanza tukianzia hapo?
Ya, lazima tukiri tuwapongeze Dodoma. Goalkeeper wao amefanya kazi nzuri first half, nafikiri kwamba ameokoa michomo ilikuwa mingi sana. Na hii kwa nini na kwa hii? Hii ni mechi ya 11 ya kihistoria ya Simba na Dodoma Jiji toka tukutane. Katika mechi 11 Dodoma wamepata suluhu mechi moja. Maana mechi 10 zote tumefanyaje? Tumewin. Kwa hiyo kuna muda timu inakaa inajiuliza kwa nini kila mechi tuweze kupoteza. Kwa hiyo nilichotaka kuja kupambana. Na Dodoma alichokuwa anakifuata leo kikubwa ni kuona namna ambavyo anataka kuwazoea wakubwa. Kuna mkubwa mmoja aliingia kichwa kichwa akachezea tatu. Sasa wakatengeneza mentality wakasema kumbe inawezekana. Walikuja leo kujipanga, lakini otherwise wamekuja kucheza na timu kubwa, timu yenye wachezaji wakubwa, timu ambayo wanajua wachezaji malengo ya Simba mwaka huu ni nini. Lazima tuwapongeze sana wachezaji wa Simba. Wamejitoa kwenye jasho na damu, spirit ilikuwa kubwa, upambanaji. Mwisho wa siku namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo.
Kisugu, kuelekea huu mchezo tulikuwa tunajua kwamba Dodoma alipata ushindi mnono mbele ya mtani wenu Young Africans. Ilikuwa na kuogopesha kidogo kwamba inaweza ikawa ngumu zaidi kwa upande wenu?
Haikuniogopesha kwa sababu unajua ukubwa wa Simba. Na ukiangalia hii ni mechi ya pili na Dodoma Jiji. Mechi ya kwanza tulicheza kwao kule Dodoma, tukasuruhu bila kufungana. Lakini kama unakumbuka tumefanya mabadiliko makubwa katika dirisha dogo. Mimi nafikiri Dodoma walifikiria ile Simba ya kwanza walokutana nao ndio Simba hii. Ile Simba ilibaki kwa jina, lakini wachezaji wengi tumefanya nini? Tumefanya mabadiliko. Leo hii unapokuja kukutana na wachezaji wenye quality kubwa kama hii, lazima utegemee kwamba unapoteza matokeo. Kwa hiyo kikubwa yote kwa yote lazima tumpongeze sana mwalimu wetu Steven Barker, amefanya kazi nzuri, lakini kimsingi wachezaji wamefanya kazi nzuri, mashabiki wa Simba kuja kwa support. Hizi ni salamu ya kuonesha namna ambavyo tunahitaji kuchukua ubingwa wa ligi NBC. Hatuwezi kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC kwa pesa. Lazima tukutane na timu, lazima tupambane, pichi ije kuamua. Nafikiri waandishi mmeona pichi imeamua. Kidhati ya moyo wangu lazima niwapongeze sana Dodoma. Wamekuja kutupa homework nzuri. Wamecheza vizuri, spirit ilikuwa kubwa kwao, otherwise wanastahili pongezi. Lakini huwezi kuwalaumu kwa sababu wamekutana na timu kubwa. Huwezi kuwalaumu wamekutana na wachezaji ambao wana quality kubwa. Huwezi kuwalaumu wamekutana na timu ambayo ina mipango kuelekea kwenye ubingwa nini wa ligi ya NBC. Hii ndio hadhi ya ligi ya NBC. Hizi ndio timu ambazo shabiki analipa pesa yake anakuja kuangalia, anaona kweli imekuja kuangalia nini? Mpira. Namsifia sana George Mgore. Ni goalkeeper ambaye amenisurprise sana. Mara nyingi anapocheza na Simba anacheza katika kiwango kikubwa sana. Mmeona kuna goalkeeper alikuwa amesimama, unafikiri labda vile Kisugu yuko sehemu amesimama anafanya mambo yake. Lakini otherwise napongeza sana Dodoma, amecheza vizuri, lakini napongeza Simba amecheza vizuri zaidi na kutupatia point 3. Si kwetu imekuwa jambo jema.
Unasema Dodoma amekutana na timu bora. Wapinzani wenu walikuwa wapi kupata alama 3 mbele ya Dodoma na kudondosha zote 3 ambako nyie mmefanikiwa mmeziweza Kisugu?
Simba ni timu kubwa. Simba ni timu bora barani Afrika. Ubora huu hatukupata kwa sababu tunavaa jezi bora za Jayrutty. Tumepata ubora huu kwa sababu tuna wachezaji wenye quality kubwa. Kwa hiyo kutufanisha na wale ni vitu ambavyo ni maajabu sana. Sisi kimsingi tunakuja kucheza kama Simba. Tunahitaji kupata matokeo, tumwangalie mtu mwingine anafanya nini. Leo hii mimi nasema na nitaendelea kusema, kuna watu wana nafasi ya kuongoza ligi kama sheria 17 zingesimama kupaswa kuongoza ligi. Wewe huwezi kutufanisha nao. Hawa Dodoma jinsi ambavyo ulivyoona spirit ya Dodoma, wacheze na mtani mechi 10 Dodoma anashinda game.
Spirit ya Dodoma
hii wanaonesha kama wanakutana na mchezo wa mtani zaidi ya mechi 10 Dodoma anapata matokeo. Haki ya Mungu nakwambia. Mimi naona wapongeza sana Dodoma, wameonyesha game nzuri sana, sana zaidi sana.
Kuna Simba ambao Kisugu ilikuwa dakika kama zile ambazo hawajapata magoli, hauoni ile nguvu ya kwenda kuhitaji magoli, lakini hii Simba ni kama imebadilika kabisa.
Yes. Fitness iko vizuri, spirit iko vizuri, wachezaji wanapambana. Leo kwa mara ya kwanza naona Simba wanaongoza goli moja, lakini Simba wanaokota mipira, wachezaji wa Simba labda michezo ya Dodoma, tucheze nini? Tucheze mpira. Mmeona waandishi, mmeshuhudia Clatous mara nyingi anachukua mipira anawapa, njoo tucheze. Na hii ndio maana timu kubwa na wachezaji ambao wenye quality kubwa. Game wachezaji walikuwa wanaitaka. Leo hii utaona game inakwisha, lakini wachezaji wa Simba unaona namna ambavyo bado wana hamu ya kufanyaje? Ya kucheza. Hii ni Simba Sports.
Naamini mwaka huu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kwa mabingwa wa ligi NBC.
Goli la penalty anapata Chama anapiga penalty anakosa. Elie Mpanzu Kibisawala ambaye dakika 45 za kwanza mashabiki wengi wamemshutumu kupata nafasi ameshindwa kuzitumia. Kapa alama tatu na kuwa man of the match.
Mimi nafikiri kama ningekuwa katika kundi la kumshtumu Elie Mpanzu ningemuomba msamaha. Lakini otherwise ndio mashabiki walivyo. Mshabiki siku zote anatamani kuona kitu kizuri akija uwanjani, kila mpira mshabiki angekuwa na uwezo basi uingie nini? Uingie golini. Lakini kwangu Mpanzu amestahili, amefanya kila kitu ambacho kinastahili kufanyaje? Kufanywa. Mimi naamini moja katika wachezaji ambao walikuwa wanapambana kuhakikisha Simba ipate matokeo ni Elie Mpanzu. Na ndio maana uwajibikaji wake, uwajibikaji wa Elie Mpanzu, waliopewa dhamana kuchagua man of the match wamekwenda kuchagua Elie Mpanzu. Waliokuwa wanamsema ovyo Mpanzu first half tuwasamehe. Siku zote nasema mpira umeingiliwa. Hongera yake Elie Mpanzu, ametupa point 3 pamoja na wachezaji wa Simba, tunawapongeza.
Kabla man of the match hajatangazwa, nikiwa napita pale mashabiki walianza kumwimba Elie Mpanzu apewe man of the match. Hii ina maana gani?
Hiyo ndio maana mashabiki, kama nilivyosema awali, shabiki kazi yake kila akiona anaona mchezaji afanye kile kitu ambacho shabiki anafanyaje anachokitaka. Lakini leo mimi nilikuwa nimeweka mtego juu ya watu ambao waliopewa dhamana kuchagua man of the match. Wangekosa kumchagua Elie Mpanzu, wangekuwa mpira wameunajisi. Lakini leo mpira umeutakatisha kwenda kumchagua Elie nini? Elie Mpanzu. Mimi naamini alistahili kufanya kila kinachostahili kufanywa. Ukitaka kuangalia rekodi ya Mpanzu leo, fuatilia mechi 7-8 za Simba nyuma. Mechi zote Elie Mpanzu alikuwa anaingia anatolewa sub. Lakini leo kwa sababu kila kitu amefanya kwa wakati, mwalimu amemdhamini, ameanza dakika 90, tunampongeza Elie Mpanzu. Na tunamwambia mashabiki wa Simba, Elie Mpanzu, tuko nyuma yako, tutakusapoti katika vipindi vyote, tutakusapoti katika kipindi cha shida na tutakusapoti katika kipindi cha raha.
Simba mnahitaji ubingwa, Young Africans wanahitaji ubingwa. Mo Dewji tulipata zile taarifa kwamba kuna mpunga ameweka kwa wachezaji kwamba mkipata ili wakipata ubingwa kama bilioni 1 hivi inawekwa. Taarifa imetoka upande wa pili pia, GSM kamwaga pesa.
Ameweka shilingi ngapi huyo GSM? Ameweka milioni 700 na bilioni 1 kubwa hivi. Hiyo ndio tofauti kati ya bilionea na tajiri. Hiyo ndio tofauti kati ya bilionea na tajiri. Salome, ni kupongeza, umejua kutofautisha. Bilionea ameweka 1 billion.
Milionea
Milionea ameweka milioni ngapi? 700. Lakini nimpongeze sana Mo Dewji. Mimi siku zote naamini moja katika foundation ya Simba, msingi wa Simba kuelekea kwenye maendeleo, lazima mtangaze Mohamed Dewji. Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Mimi naamini tukiendelea kumpa support, tutaendelea kuona mazuri ndani ya Simba.
Mmekaa kileleni lakini mtani wenu Dar es Salaam Young Africans bado hajacheza. Hii ipoje miko Kisugu?
Ni kweli. Tuko kileleni, tuko kileleni.
Mnakaa kwa viwanzi.
Leo tumekaa kwa viwanzi, atuombee balaa. Likatoka mlipuko wa ligi ikasimama. Salome bingwa nani? Sisi. Leo hatuombei. Likatoka swala la mlipuko. Wizara ya Afya ikasema michezo yote hairuhusiwi kucheza mwaka huu, tunapiga marufuku. Salome bingwa nani?
Bingwa ya Simba.
This ulitaka kusema bingwa nani? This Simba. Mimi naamini bado tunaendelea kupambana. Pointi nyingi mbili ni nyingi, lakini pointi mbili ndogo. Na mbaya zaidi, huyu ambaye mnatarajia kama atatokea kuongoza, maana yake yeye tumeshamalizana naye.